Afisa tarafa, ndugu yangu mdogo wangu, kaimu dasi wilaya ya Kisarawe, viongozi wa kata na vijiji mliopo, Mheshimiwa diwani, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, askari wanafunzi wa Jeshi la Akiba, wote kwa ujumla na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mafunzo oye! Awali ya yote, napenda kutumia nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake ambaye ametufanya kuwa hai na kutukutanisha hapa siku hii ya leo muhimu sana ambayo inaenda kuandika historia nyingine katika maisha yenu. Tunapotarajia kuanza mafunzo yetu ya awali katika kulitumikia taifa letu kama askari na jeshi la akiba, nanyi mtakuwa sehemu ya ulinzi wa taifa letu na mali zetu na raia wote waliomo. Ndugu zangu wanafunzi, kwanza kabisa nawapa pongezi kwa moyo wenu wa kizalendo wa kujitolea kushiriki mafunzo haya yatakayowezesha kwa kuwa watimamu kimwili, kiakili, hivyo kuweza kutumikia taifa katika hali yoyote ile na kwa wakati wowote. Nawapongeza raia wote wazalendo na mnaolipenda taifa letu la Tanzania kwa kujitolea kujiunga na Jeshi la Akiba, kwani mafunzo haya ni sehemu ya kuweka mwili kuwa mkakamavu na kujiamini na kuwa askari mahiri kabisa kabisa. Hongereni sana. Ndugu wanafunzi, ulinzi kamili wa nchi yetu unahitaji jeshi kubwa sana, isipokuwa kwa hali ya kiuchumi hairuhusu. Historia na mila zetu zilitufanya tujitegemee kwa masuala ya ulinzi, na wananchi wote walijihusisha kikamilifu katika harakati za ulinzi. Hivyo kutokana na matukio mbalimbali baada ya uhuru kama vile vita vya Kagera, vita vya ukombozi wa Msumbiji na kadhalika, vilitufanya kuanzisha mafunzo ya mgambo kwa ajili ya kuongeza ufanisi wa jeshi letu. Jeshi la Akiba ama mgambo likawa sehemu ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, mara nyingi inajulikana JWTZ. Ndugu wanafunzi, mgambo ni raia wazalendo, wakulima, wafanyakazi, wafanyabiashara, wajasiriamali waliojitolea kwa imani yao, kwa utiifu na uzalendo wa hali ya juu usiotiliwa mashaka, kujiunga na majeshi ya ulinzi na kujiweka tayari wakati wote katika ulinzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuokoa maisha na mali za wananchi wakati wa maafa na kushiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii. Wanamgambo kama ilivyo kwa wanajeshi wengine wa jeshi la kudumu huandikishwa na kuachishwa na wanawajibika katika sheria ya ulinzi wa taifa, National Defense Act, sheria ya mwaka 1965 na kanuni za majeshi ya ulinzi. Mgambo wako chini ya amiri jeshi, jeshi mkuu na mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama kwa wakati wote. Kwa hiyo baada ya mafunzo haya naamini kwamba mtakuwa askari watiifu, mliotimamu, wazalendo, wanyenyekevu, msiotiliwa mashaka kwa namna yoyote katika nyenendo zenu zote za maisha. Ndugu wanafunzi, mafunzo mtakayoyapata yatawezesha kujifunza mbinu mbalimbali za kivita na mikakati na kukabiliana navyo. Mtajifunza upelelezi, kutumia silaha na ulinzi wa umma kulingana na aina ya adui. Aidha, mbinu za kutambua na kujilinda dhidi ya ugaidi, uhalifu, ujambazi na utekaji nyara, kulinda mali za umma na katika kulinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya mafunzo haya, haya ni majukumu ambayo mtapewa. Naamini mtaendelea kuwa mwatiifu na kufuata sheria za nchi kama inavyotakiwa. Ndugu wanafunzi, katika mafunzo haya ya mgambo mtafundishwa namna mbalimbali za kulinda maeneo nyeti wakati wa amani na wakati wa vita, kuwa macho wakati wote.
Na vitendo vya uchochezi, uzandiki, hujuma na upotoshaji dhidi ya taifa. Pia kutoa taarifa mara moja iwapo kuna tukio lolote linaloashiria vitendo hivyo. Mtakuwa sehemu ya ulinzi na usalama katika ngazi mbalimbali kuanzia shina, kata, vijiji, mitaa. Lakini pili, mtasaidia polisi kuimarisha usalama wa raia na mali zao kwa kudhibiti vitendo vya uhalifu. Vile vile mtashirikiana na vyombo vingine vya ulinzi wakati wa maafa mara tu mtakapokuwa mmehitimu mafunzo haya. Ndugu wanafunzi, kwa kipindi hiki tunachoendelea na uchaguzi mdogo wa serikali za mitaa, naomba niwaase sana kutojihusisha na vikundi vinavyoashiria uvunjifu wa amani. Hivyo muwe wa kwanza kutoa taarifa pale mnapoona kuna mtu ama kikundi chenye nia ya kuvuruga uchaguzi ama uvunjifu wa amani. Na ninaamini baada ya mafunzo haya hamtajiunga na vikundi vyovyote ambavyo viko nje ya utaratibu kwa kanuni zenu. Baada ya kusema hayo, nikupongeze sana Kamanda Hamisi kwa kazi kubwa ambayo unaifanya. Nimeona umbali tuliofika hapa. Muda wote umekuwa ukiniambia Mheshimiwa DC, vijana waendelea vizuri, changamoto najua zipo, lakini nakuahidi tutashirikiana kuhakikisha kwamba mafunzo yanaenda vizuri, mafunzo yanaenda vizuri. Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapenda sana vijana ambao mnajitoa kwa ajili ya nchi yetu. Nami naamini baada ya mafunzo haya mtakuwa mabalozi wazuri, mtakuwa askari imara, shupavu, mahiri kulinda nchi yetu na mali zote na mipaka iliyomo kadri mtakavyokuwa mmepangiwa majukumu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Diwani alitoa hapa maombi kwamba na mimi nikateta kidogo na kamanda nikasema utaratibu wao ukoje? Sasa mimi pamoja na kuu yangu tuliongozana nao, sisi tutawapa chakula cha wiki nzima kuanzia kesho. Kwa hiyo naamini kesho kamanda, mazoezi yatakuwa ni ya moto kweli kweli, na wapige kwata kweli kweli. Tunataka tuone wale wavumilivu. Kama kuna watu walikuja kubipu hapa, tuwabipu wao mapema kabisa. Na hiyo lazima wapitishe kwenye mchakato, tuone uvumilivu wao, uzalendo wao, imani yao, ushujaa wenu. Kwa hiyo mtapewa moto kweli kweli wa kupelekea hapa, hamna kulembalemba. Wapigishe mpaka hizi kwato zote raba ziachie. Ukitoka hapa tunaini. Kwa sababu gani? Kwa sababu serikali inawekeza. Mnaona hao niliokuja nao wametoka mbali, tulikuwa na majukumu, lakini kwa umuhimu wao tukaona tuje tu tutimize kama tulivyosema. Na mimi bwana ninaambia mkuu, tuongeze vijana wanajitolea, nikasema ongeza. Mkuu vijana, nikasema ongeza. Sasa onyesheni kweli nia, serikali iko pamoja nanyi, tutashirikiana nanyi baada ya mafunzo. Tunajua shughuli nyingi sana zipo, mtashirikiana nanyi kwa kufuata utaratibu, lakini mafunzo ni utiifu. Wakisema lala lala, nyanyuka nyanyuka, kimbia kimbia, jiviringishe jiviringishe, ndo hayo mafunzo. Usimwone jamaa kavaa nyota hapa, kapitia mengi. Kwa hiyo tunaamini nanyi baada ya muda, Mungu akijalia, mtavaa kama hivi. Lakini vile vile leo nimewaletea maji, kwa kuwa mkuu wa wilaya amekuja leo, ni neema, nimewaletea na soda. Baada ya soda wanasema mgeni njoo wenyeji wakone. Mimi nikipita lazima niache vumbi lenye neema. Ndo maana unaitwa mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya. Nami niliyapitia haya, msinichukulie poa. Watu wanaweza wakasema ah, jamaa kafupi kaiweza. Ni wewe mimi piga scout huko porini huko. Baadaye nikaenda Mkuranga kule mwezi mmoja tuko porini huko, tukapiga kweli kweli kwata. Tulikuwa na watu. Kwa hiyo msinichukulie poa, na mimi niko hapa niko vizuri.
Ukija kushoto mimi naweza nikakuweka kulia ukashangaa huko chini. Kwa hiyo naomba kaimu dasi lete mizigo iliyoko kwenye gari, kuambiwa ni kuona na kuamini, si ndio? Ndugu wanafunzi, mwisho kabisa, baada ya kusema hayo, natangaza rasmi kuwa kozi imefunguliwa leo tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2024. Asanteni sana. Kwa sababu mmekaa sana sana sana, na mimi nisingependa niwachoshe. Nimemwomba hapa afisa tarafa waniandalie mkutano wenu nije.
Vigelegele kwa wingi.
Nije hapa.
Karibu sana mheshimiwa, tunakupenda sana wanatarafa.
Lakini ni wakati nakuja njiani niliambiwa hapa mna kituo cha polisi. Na kama tunaimarisha vijana lazima tuwe na sehemu ya kuwahifadhi wale wakorofi. Lazima tuwe na sehemu, na huku nimesikia kuna wengine ambao sio waaminifu na wazuri, wana tabia ya kunyofoa nyofoa. Sasa ngoja hawa vijana tuwakamilisha hapa mafunzo, na wanapewa mafunzo mazuri sana na maafisa wetu wa jeshi ambao wamepitia mafunzo ndani na nje ya nchi. Wakimshika kibaka hapa wanaminya kama embe. Kwa sababu anasema asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu, na ulimwengu ndo hawa vijana ambao tunaotrain sasa. Lazima tuwe na vijana wakakamavu kwenye wilaya yetu hii yote, ili hawa watakuwa walinzi wetu, watatusaidia. Lakini niwaahidi kwamba nitarudi hapa, nitarudi tuone, nitakuja rasmi, kwa sababu leo nilikuja na package ya upande wa jeshi, si ndio jamani? Sasa lazima nije na package ya wananchi ambao nyie ndio Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia amenielekeza nije hapa nisaidiane na diwani, nishirikiane na afisa mtendaji, nishirikiane na mwenyekiti wa kijiji, nikashirikiane na afisa mtendaji wa kata. Hao ndio viongozi wetu ngazi ya kata, na hao ndo kama ukiwa na shida wameshindwa, nimewaelekeza wanipigie simu haraka iwezekanavyo tutatue. Nami nimewaelekeza afisa tarafa na afisa mtendaji watenge siku moja moja kila wiki kuwasikiliza pale ofisini, na kama hawafanyi hivyo mnaambie, tawachia namba yangu, mwambie bwana afisa mtendaji hakai huko, anaishi Dar. Kwa sababu hata leo mwenyekiti wa chama amesema kuna madiwani wanaishi Dar, wanakuja wakati wa vikao, na mimi ni mmoja wa wajumbe wenye kwenye yale maamuzi yao. Naamini diwani wetu haishi Dar es Salaam, yuko hapa,
Yupo Maneno Mango.
Kwa hiyo tunataka viongozi ambao wanakaa hapa hapa, mnaishi nao, anayelala na mgonjwa ndo anajua mgonjwa mapigo yake yakoje. Anapumua usiku, anakoroma, hakoromi, anasinzia. Hawa ndo ambao wako karibu nanyi. Nami niwahakikishie ndugu zangu, mimi mkuu wenu wa wilaya niko pamoja nanyi, na mimi nimeleta hapa kuwasikilizeni ninyi, kusaidiana nanyi kutatua changamoto zenu, na kama kuna jambo halikai vizuri basi niambieni. Lakini kitu kimoja ambacho nataka niwaombe, nilivyokuja hapa, afisa elimu aliniletea takwimu, ndani ya mwaka mmoja wanafunzi 818 wameacha shule, na huku nyie mna shule nyingi sana. Nikauliza tatizo ni nini? Wakasema huku umbali wa shule, umbali wa shule. Tumeanza kujenga shule kila kata, japo kata ziko mbali, lakini sasa hivi tunakuja na mpango wa kujenga mabweni kwa ajili ya watoto wetu wa kike.
Vigelegele kwa wingi.
Mheshimiwa Rais ana mchakato wa kujenga bweni kila kata, lakini changamoto nyingine wakasema mnawachezesha watoto wa kike unyago.
Hapo sasa
Unyago. Na mimi nimesema unyago kwa mwanafunzi anaenda darasa la kwanza mpaka kidato cha sita hakuna kuwachezesha unyago. Kwa sababu gani? Unyago ni Kiswahili, kwa Kiingereza ndo wanaita kitchen party. Tofauti yake ni nini? Kwenye kitchen party mtu anajua mume wangu ni huyu. Kwenye unyago unamleta mtoto, watu wamtamani anavyocheza, mnamvalisha nguo nusu uchi, unamwandaa Ina maana unamwambia bwana, yaani ni sawa na fisi anapita, anaona kuna nyama imeanikwa pale. Sasa mnawavalisha shanga watoto wadogo. Mimi shanga naziona kwenye utamaduni, nyie mnavalisha kwa watoto wanacheza hadharani usiku. Niombe sana mama zangu, tuache hawa watoto wakisoma watawasaidia, watawasaidia.
Wakina mama piga kelele.
Hapa Maneno Mango tunataka tupate madaktari, tupate manesi, tupate walimu, ikibidi tupate madisi na wabunge kutoka humu. Huyu bwana siku akisema basi nimechoka, anakuwepo hapa msomi, anawasaidia. Nyie msiwe daraja, watu wanakuja wanasoma wanaondoka, wanasoma wanaondoka. Nami niko hapa kusaidiana nanyi pamoja na viongozi wenzangu. Acheni kuwafundisha watoto, kuwasomesha unyago. Mimi sijazuia ngoma za unyago, wakubwa chezeni, hata mimi mwenye aliki nitakuja kuserebuka.
Vigelegele.
Lakini kama kuna mtu, na leo mtu mmoja kanipigia simu kutoka kata fulani akasema, Mheshimiwa DC, sisi wapiga ngoma kwenye unyago huwa tunalipwa 100,000, wakati mwingine 150,000, na vikundi huwa vina watu 5, 7, 8. Kama unataka sisi tukusaidie, wewe unatulipa 50,000 50,000 sisi wapiga ngoma, halafu sisi tunakujulisha fulani katualika. Nikasema kweli? Akasema kabisa, mimi nakuahidi. Basi na mimi wale wapiga ngoma, hii naitamka leo, mna bahati kuanzia hapa.
Wapiga ngoma tusikilize kwa makini.
Kama mpo watano na umealikwa na ile ngoma ni ya mwanafunzi kabisa, jiridhishe. Mimi nawapiga wote 50,000 50,000, 250,000. Alafu kachukue ile pesa uliopewa na yule mwenye ngoma, alafu kwa kuwa umeshanijulisha, wewe nenda kwenye ngoma, alafu naambia DC njoo, alafu mimi nakuja na kuu yangu. Nafika pale, nikifika tu wale ngoma wanakimbia, nyinyi mnaondoka, siwashiki. Naanza na shangazi, naondoka naye, kwa sababu na sio kushangazi ndio wenye nongwa. Hivi mtoto achezeshwe, sio utamaduni wetu. Hakuna kuchezesha mwanafunzi, hakuna. Na shangazi naondoka naye, mama mwenye mtoto naondoka naye, baba mwenye mtoto naondoka naye, na wale mlioalikwa kutoka mikoa ya jirani, wilaya za jirani, ndio nasikia sisi tutakuja, wale wote wageni tunachukua. Na sasa hivi pale tunafanya utaratibu na OCD, tunapanua mahabusu na tumeanza pale mambo ya ufugaji, kilimo bustani, utalima wiki nzima pale. Baba mama, ukiamka saa 12 shambani, bustani, nakwambia kabisa pale. Sasa kuja zamana, tunakwambia kalete zamana. Ukija kufuata zamana, unaleta kitambulisho cha mpiga kura, tunakwambia OCD, mwambie NIDA, tukusumbue tu, unarudi huko. Ukirudi tunakwambia lete barua mwenyekiti wa kijiji, tujue kama kweli ni mkazi. Kama wewe umealikwa kutoka Bagamoyo, tunawaambia tunataka barua ya afisa mtendaji kutoka Bagamoyo. Ulitokaje kule ulikuja huko? Kwanza ulijitambulisha kwa mwenyekiti wa kijiji? Hapana. Wewe ni mvamizi hapa, kuja kutuvurugia wilaya yetu. Tutakusumbua kisheria, tunakuja kwenye utaratibu wa mchakato. Ukitoka pale umekonda hadi macho. Kwa sababu gani? Hawa watoto Mheshimiwa Rais ametoa pesa nyingi sana. Ameenda juzi Katavi, wodi imejaa watoto wana mimba, wamezaa vibichi miaka 14, 15, 16. Sasa tunajenga shule ya nini kama watoto hawa mnawabemenda bado wadogo, na wengine wanabakwa na ndugu zenu? Haya, akibakwa na ndugu yako, mama akitaka kwenda polisi, wewe unaenda kumshtaki ndugu. Mgogoro nongwa kwenye family. Mama wengine wanaachika. Kuna mzee mmoja nimepata kesi kabaka watoto wake wa kuzaa. Sasa mambo gani ya jamani? Kweli ushawahi kuona wapi kuku anakula mayai yake? Huyo kuku hivyo unakuta tunamchoma mdomo. Sasa kumchoma mdomo wewe tunakutia ndani kwa kufuata sheria. Msifanye hivyo ndugu zangu, msifanye hivyo. Kama mnatamani watoto, juzi Mheshimiwa Waziri kakutana na wajane zaidi ya 2000. Si mwafariji au wajane wapo? Si hata wajane wapo hapo jamani, si mpo? Na wengine tulionana kule, si ndio? Mwafariji hao watoto mwache wasome, watawasaidia. Acheni kabisa ndugu yangu.
Mimi sijazuia ngoma, narudia tena, nimezuia kwa wanafunzi. Na kama kwa unajua kuna mtu anamchezesha mtu ngoma, wewe nipe taarifa 50,000 kama ni ya kweli. Wewe hakikisha kama ni mwanafunzi, sema DC, nitawachia namba yangu leo. Hapa kwa Mama Mwajuma kuna ngoma. Wewe niambie na shule ya mtoto anasoma shule gani, darasa la ngapi? Nitumie ujumbe, alafu weka pale pale kwenye nani, tunawasiliana huku na tena naona barabara tunatengeneza, nitakuja nakimbia hapa. Hey, tukikaribia tu wewe chomoka, kwa sababu pale itakuwa ni kumba kumba, mtaenda kujitetea kituoni. Hatujui hapa ni nani ni nani, tutawakusanya kama yani mtu unavyokusanya maembe. Sasa huko njiani tunawaambia usidi, mimi nilikuja shangazi, mimi nilikuwa napita. Tunawahoji pale wiki nzima, wakati huo mnapigwa kazi pale asubuhi mpaka jioni. Sasa sitaki tufike huko, nyinyi ni watu wema wazuri, sawa jamani? Wacheni. Na ukiangalia mwezi wa 12 ule wa likizo mnaochezesha ngoma, ukiangalia takwimu mwezi wa 4 mimba nyingi mno, kwa sababu unaona huku ndio na uhalifu unazidi. Niombe sana ndugu zangu, mwacha watoto wasome, waje wawasaidie. Mimi Mheshimiwa Rais amenituma nije hapa tushirikiane na viongozi wenzetu, tuwasaidie nyinyi wananchi na watoto wenu wasome. Shule ipo, ada hawalipi. Wewe kazi yako sasa hivi ni kufanya biashara yako, mnunulie mtoto wako kiatu na uniform, basi mambo yote mwachie Mheshimiwa Rais Samia, na amejitoa. Na hapa mnapata pesa kila mwezi milioni 65 kwa ajili ya mtoto wako, na akienda chuo kikuu Mheshimiwa Rais akishinda tu akienda chuo kikuu, Mheshimiwa Rais anampa 10,000 kila siku ya kula, ameweka na amepandisha bajeti. Mimi wakati nasoma tulikuwa tunapewa 6,000, sasa hivi 10,000. Yaani mwanao anaenda kule chuo analipwa 10,000 huko anasoma. Ni utaratibu ambao ameweka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Piga makofi kwa Samia.
Na vigelegele mgozea.
Ni mama anayewapenda. Mimi na uchungu na elimu, kwetu tumezaliwa 10. Peke yangu nimefika chuo kikuu, naona umuhimu wa elimu. Na mimi nisingesoma nisingekuwepo hapo. Na mimi nikiingia kule nyumbani naonekana tighter. DC kaingia. Yaani unakuta mama mdogo, kaka, wale kaka zangu wa kwanza mwaka 52. Kakaangu mimi wa kwanza. Kwa hiyo anakaa pale getini, mdogo wangu kafika ananyenyekea. Nikisema kaka shikamoo, yaani anatamani anisalimie yeye. Unaona kwa sababu gani? DC kaingia. Na hiyo nini? Ni elimu nimesoma. Nisingesoma Mheshimiwa Rais asingeniona, nisingekuwepo hapa. Kwa hiyo ndio maana na mimi na uchungu na elimu. Nataka wasome watoto wawasaidie. Tumeona sasa hivi watu wamefaulu hapa 286 Kisarawe wamepata division 1. Sasa wewe unataka mwanao, wakati mtoto mwingine anapata 1, mwanao yeye amepata mimba.
Vigelegele.
Na mimba yenyewe amepata umri mdogo, anaenda kufanyia operation. Kwa sababu bado mdogo, unataka utoe maraki ya pesa. Na kwa kuwa ni mdogo utamficha huku ndani, usiku anashindwa kujifungua. Haya, angalia umbali huu, uje uhangaike ufike Kisarawe. Kisarawe anakuambia huyu haiwezekani, tumpeleke Mloganzila. Hizo ni gharama mara mbili, wakati ungemsubiria mtoto wako asome amalize. Kwa hiyo niombe sana ndugu zangu, niombeni sana sana sana, akina baba, acheni kuchezesha watoto unyago wale wadogo wa shule, acha wakuwa komai vizuri, alafu mpeleke kwenye ngoma. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana. Nitakuja mwezi wa 8 mwanzoni kwenye ziara, na waahidi diwani, andaa ziara nzuri, andaa changamoto, nije hawa mama tupige stori hapa. Na nimesikia huku wenye vitu wa vijiji wanauza viwanja. Kama umedhulumiwa, umemdhulumu mtu kiwanja, mrudishie kabla sijarudi. Nawaambia kabisa, mamangu mwanamke, kama mtu amekudhulumu kiwanja, mrudishie kabla sijaja. Kuna wengine huko wamewajifanya madalali, wanachukua kiwanja eneo lako, anakulipa hela kidogo, anachukua tena pengine, alafu anapotea. Mimi nikija hapa hawa hivyo viwanja tunarudisha kwa wananchi. Kila mtu kama unanunua kiwanja nunua, lakini baadhi yenu mnauza viwanja halafu hamtoki. Ukiamua kuuza ondoka, usipoondoka tunakutoa kabisa. Mwingine anasema hapa mimi sihami, Mwingine unauza mara mbili, tutakukamata, wewe ni tapeli. Msiishi maisha hayo wenye vitu wa vijiji. Lakini kitu kingine, mnahamisha mipaka, mnang'oa vile vibao. Sijajua kama hapa ipo. Kwa sababu gani? Kuna uchimbaji wa mchanga. Wengine mnasema hili eneo la Mkuranga. Acheni hizo nongo, hauwezi kuidanganya serikali. Yaani hapa kijiji chote hiki eneo lote liko kwenye ramani. Tukisoma GN ni kama vile unaagiza wale ambao unatumia Uber, unaandika pap inakuonyesha hapa. Kwa hiyo tunajua. Kwanza tukijua umehamisha kibao tunakupiga faini. Na faini unayosimamiwa na DC utailipa. Huwezi kusema utalipa kidogo, unailipa. Utailipa. Kwa sababu msifanye hayo maisha, maacheni kabisa. Mfuateni utaratibu, mnaleta migogoro, mnagombana, mnapigana huku, mnaumizana, mnajengeana chuki. Ni muda huu ambao muishi kwa upendo na amani. Msifanye hayo mambo jamani, naombeni sana. Baada ya kusema hayo, tutaonana mwezi ujao, nitakuja kwenye ziara, nitakuja huku nishinde, tucheze, tuongee, niwasikilize kero zenu. Haya mambo nimeambiwa hapa kuna wodi zimechakaa, nitamwambia DMO aje wiki hii au wiki ijayo, aje angalie hizo wodi za kina mama. Ehe, nimeambiwa kuna vijiji 17 vina umeme, lakini vitongoji havina umeme. Sasa hivi tuna bajeti ya umeme wa REA, wako kwenye mchakato, mtapata umeme. Na wahakikishia hilo, umeme mtapata. Fanyeni maendeleo, fanyeni kazi kwa bidii sana, mtunze akiba, msiuze maeneo kwa bei ya holela sana. Sasa hivi Dar es Salaam kule pamejaa, Bagamoyo pamejaa, Kibaha pamejaa. Nyie huko ndo mna maeneo, wanakuja wanawadanganya danganya, 200,000, 100,000, wengine madalali. Unamuuzia 200,000, anaenda anauza milioni 2, anakuona wewe yani mtu wa ajabu. Kwa hiyo diwani, wasaidie watu wako, wasaidie, na msiuze viwanja holela holela. Nendeni kwa afisa tarafa. Ikishindikana wewe njoo mwambie DC kuna mtu kaja na eneo langu anataka kuniuzia, kunipokonya, mimi nitakusaidia. Mwisho chukueni namba yangu sasa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.